Wale wanaoandika kichwa cha somo, andika unyenyekevu ni dawa. Kichwa cha somo, unyenyekevu ni dawa. Mathayo, fungua Mathayo 11:29. Mchungaji, naomba unisaidie kusoma. Kama unaweza kuanza hapo 28 na hiyo 29. Mathayo 29. Lakini ukitaka kuanza hiyo 28 naye ni sawa tu.
Kitabu cha Mathayo mlango wa 11 kuanzia mstari wa 28 na kuendelea. Inasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mstari wa 29, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mstari wa 30, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen. Haleluya. Hapa tunaona Yesu anasema tujifunze asubuhi ya leo, tujifunze kutoka kwake. Vile tumesikia maandiko, anasema yeye ni mnyenyekevu. Asubuhi ya leo, mtu wa Mungu, wewe asubuhi ya leo ukiangalia unyenyekevu wako uko wapi? Watu wa Mungu, tukiangalia, naona hata katika maisha tunaopitia saa hii ni kwamba naona tumekosa unyenyekevu. Wakati nilivyoondoka, tulivyopanga ibada, nikaenda nyumbani, nikamuuliza Mungu, nitaenda kuwafundisha nini watu wa Mungu? Lakini Mungu alinijibu akaniambia ni unyenyekevu, akanipa hii maandiko. Nikaenda nikayasoma. Na hii wiki yote Mungu amekuwa akinihudumia. Yaani binafsi mimi amenihudumia. Neno limenihudumia wiki nzima. Nikaona ya kwamba yamkini kuna jambo Mungu anataka kufanya. Yamkini kanisa tumekosa unyenyekevu, ndio shida ya maisha yetu. Hata yale tunaopita changamoto, tunapitia mambo mengi, ni kwa ajili ya kukosa unyenyekevu. Shida ni unyenyekevu ndo hatuna. Kanisa la leo linapita mapito mengi, unyenyekevu tu ndo tumekosa. Anasema atatua mizigo, anasema atatutua mizigo yetu. Mizigo yetu siku ya leo ni nini, mtu wa Mungu? Maana Yesu leo ndo anaongea. Sisi ndo wanafunzi wa Yesu asubuhi ya leo. Yesu anasema tujifunze kutoka kwake. Amesema tutue mizigo yetu ile tuliolemewa. Mizigo ya leo tuliobeba, watu wa Mungu, ni mizigo gani? Ama wewe umebeba mzigo labda ya umbea, huko usengenyaji, ndo umebeba hiyo mizigo. Watu wa Mungu, saa hii asubuhi unaweza ukakuja hapa katika nyumba ya Mungu, unaona ni mpendwa kabisa, lakini unaweza ukapita mnapishana, hakusalimii. Hakusalimii kabisa. Watu wamejiinua, watu wamejawa na viburi, na hiyo ndo inatusababisha kupitia maisha yetu ya shida siku hizi. Watu wamekimbizana na kazi zao, wamemwacha Mungu. Wametanguliza biashara, wametanguliza mambo yao, wamemwacha Mungu. Na pamoja na kutanguliza biashara zao na mambo yao, bado hamna msaada. Bado hamna msaada kabisa. Asubuhi ya leo Mungu anasema tunyenyekee. Mahali tumemkosea, tunyenyekee. Mahali tumejiinua, mahali tukaona ni sisi ni sisi tu. Umeona mwenzako hafai. Na maandiko yanasema muone mwenzako ni wa thamani kuliko wewe.
Tupendane wote. Bwana Yesu asifiwe. Aha, neno la Mungu linaendelea kutuambia ya kwamba hiyo kitu kidogo inaweza tuma mwingine afaidike juu ya maisha yake. Haleluya. Kuwa mwema kwa kila mtu. Tuangalie kama vile jinsi mtu kunakuwa na wakati wa jua, kuna wakati wa baridi. Na kuna wakati wa jua huwezi valia koti mzito. Koti mzito unawekaga kando. Wakati hakuna mvua huwezi tumia mwavuli. Unaweka hizo zote kando ukisubiria wakati wake. Kwa hivyo pia hata marafiki na watu wa Mungu, washirika wenzetu, tuko hivyo katika maisha kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati itafika nihitaji semanzi. Kuna wakati nitafika nihitaji mama yetu. Kuna wakati nitahitaji pastor, kuna nitahitaji bishop wetu ama mama yetu. Kwa hivyo kila mtu na nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Niseme hivi, kama wale tuseme wale walikuja shirika kwangu, sisemi eti mlifanya vibaya wenye hamkuja, kuhubiri na hubiri, haleluya, mniunderstand vizuri. Wale hawakuja siku hiyo, walikuwa wameandaliwa kukuja siku hiyo, na hiyo siku nyingine waandalia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata kila jambo na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusichukie, ama mimi niseme mjipe mfano na mimi nisichukie wenye sikuona. Hapana, niwapende wote kwa sababu wana nafasi yao maishani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nitawahitaji na watanishikilia, nawe utahitaji hiyo mwingine na atakushikilia. Tuingie katika Isaia 40. Sasa hizo zingine sita tafsiri, nitaenda bio bio. Kwa hivyo mtu akuwe na kalamu aandike, tuokoe muda. Tuko Isaia, sana sana mimi nimechezea kitabu ya Isaia. Roho Mtakatifu alikuwa anataka tuongelee mambo na Isaia. Isaia 40 mstari wake wa 10 na 11. 10 na 11. Biblia imetafsiri yenyewe. Unajishikilia ya kwamba Mungu anakuja kumbariki. Mungu anakuja kumpa chochote utamania kwa moyo wako. Isaia 51 verse 14 to 16.
Kurejeshea yale yote ambayo umekuwa ukipoteza. Sijui umepoteza nini, mtu wa Mungu. Mungu anaenda kukurejeshea. Anasema na wale wote ambao wana madeni yako, Mungu anaenda kukurejeshea. Mapito ambayo umekuwa ukiyapitia, mzigo ambao umekuwa ukibeba, Mungu anaenda kukupumzisha. Mungu amesikia maombi yako, mtu wa Mungu. Umekuwa ukibeba mizigo mingi, yamkini mizigo ya familia, pengine ni mzigo hata ya marafiki, umekuwa ukiwaombea, umekuwa ukilia kwa sababu yao, pengine ni jirani yako, pengine ni mahitaji ya moyo wako, pengine ni mahitaji. Mungu amesikia maombi yako. Mungu anasema usilie tena, umshukuru Mungu. Pengine umekuwa ukifikiri Mungu yuko mbali sana. Mungu hayuko mbali, mtu wa Mungu. Amesikia maombi yako. Inua tu mikono yako ishara ya kupokea. Mwambie Mungu, ninapokea haja ya moyo wangu. Ninapokea haja ya moyo wangu. Ninapokea. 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 Pengine umekuwa ukimuomba Mungu akuinue. Pengine umekuwa ukimuomba Mungu akutetee, akushindanie, hata aponye ndoa yako.